Watoto 62 wamefariki kabla ya kuzaliwa katika kipindi cha kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022 katika maeneo mbalimbali kaunti ya Lamu. Janga hili husababishwa na hali kuwa zaidi ya akina mama wengi wajawazito husafiri mwendo mrefu kusaka huduma za kujifungua hospitalini.
Mwaka 2017 serikali ya kaunti ya Lamu ya awamu ya kwanza iliongozwa na Gavana Issa Timamy ilianzisha ujenzi wa zahanati eneo la Siu, kisiwa cha Pate. Ni jengo ambalo liliweza kusimama kwa muda hadi mwaka huu likaweza kukamilishwa, takriban milioni 20 zikitumika. Shirika la Safaricom limeweza kusaidia baadhi ya vifaa, hususan akina mama wajawazito wanapojifungua kwenye jengo hili wataweza kunufaika.
Lamu muda uliopita tulikuwa na shida kubwa ama challenge ya kupoteza wamama na watoto wakati wa mazazi. Kwa hivyo hii ni hatua na naamini ni nia ya Safaricom Foundation kuhakikisha kuwa hatupotezi mama zetu na pia watoto wakati wa kuzaa.
Tumekuwa tukifanya miradi mbalimbali hapa Lamu kuanzia mwaka 2017 na fanya estimate, nadhani tumeweka karibu shilingi milioni 100 katika miradi mbalimbali mbali. Ukiangalia motorboat ambulance ambayo inasaidia kupeleka wakina mama wakiwa wajawazito kwenda kuzaa, pia tulileta hapo.
Na kwamba ile maternity iko na stara, na hiyo ndio heshima ambayo tuwapatia watu wa Siu. Mtu ataingia pale azae na amehifadhika. Kuna Excellency, tumetembea mahali mbalimbali, utapata pahali mama yuko hapa yuwazaa, hapo nje ni watu wanangoja kuonekana na daktari, hapa kuna nyumba watu wanaishi. So the setup is not ideal. Na tukifanya hivi ni kumaanisha watu watakuwa na moyo, watu watakuwa na ile raha ya kuzaa hospitali, na akizaa hospitali ni kumaanisha our maternal mortality itapungua.
Ni jengo zaidi ambalo linalenga kunusuru maisha ya watoto wachanga, kwani mara kwa mara akina mama maeneo haya wamekuwa wakilazimika kusafirishwa hospitali kuu ya King Fahd kisiwa cha Amu, umbali wa kilomita zaidi ya 30 ili kusaka huduma za matibabu, lakini kutokana na jengo hili wataweza kupata matibabu kwa ukaribu. Ikumbukwe kwamba kaunti ya Lamu inaendelea na mpango wa kuboresha huduma za afya maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na shirika la Safaricom Foundation. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.